Tetesi, unatudharau sana sisi Tetesi, lakini sisi nia yetu na madhubuti nataka uwe mganga wewe. Sisi ndio tuliokupeleka jela na sisi ndio tuliokutorosha jela kimiujiza. Sisi ni wale majini ambao tunakujia kichwani mwako. Leo hii tumekujia live, unatuona mbele yako. Tunahitaji uende ukawe mganga, usaidie raia. Watu wanapata tabu sana. Sisi tumekuteua wewe Tetesi, nenda kawe mganga, na wala usijifiche, vua hiyo kofia yako. Hakuna mtu yeyote anaweza kukusumbua wewe tena. Sisi ndio tumeshakuamulia hivyo. Tunahitaji tu ufate masharti yetu sisi. Ukidharau sasa hivi sio jela tena, tunakupeleka baharini, unakaa ndani ya siku 12. Kwa heri.
Kitambi ndo hiki sasa ona, mtazame nanenepa nanenepa, nami nimepata kiona.
Tetesi, Tetesi, zima mziki wako huo, zima mziki. Sasa nisikilize kwa makini. Wewe unatakiwa unizoee. Wewe Tetesi, wewe, sisi tunataka uachane na ushenzi wote, ufate amri zetu sisi hapa, umenisikia wewe? Basi tulia tukuonyeshe sasa, tulia tukuonyeshe amri zetu. Kuanzia leo hutatakiwa kuwa na mpenzi, wewe unatakiwa uwe na mke. Wewe kwa sasa huwezi kulala na hayo mavazi tena. Tunakupa mavazi ambayo utakuwa ndio unalala nayo. Shika mavazi yapo, ndiyo mavazi yako kuanzia leo. Utakuvaa jeans, hayo ndio mavazi yako rasmi ya kushinda nayo ndani ya siku 12. Unanisikia? Chukua. Hayo ndiyo mavazi yako kwa sasa, na wewe ni mganga wa kweli, usiwe na shaka kwa hilo. Wewe ni mganga wa kuaminika na tutakusimamia kwa kila kitu. Umesikia? Usijaribu kudharau amri zetu. Kwa heri.
Olileliyamba bwawe kayamba lero kayamba lero kayamba.
Olileli yamba bwawe kayamba lero.
He? Wewe Tetesi. Wewe si ulikuwa uko jela wewe? Umetoka tokaje? Alafu unakuja mtaani unajifanyia eti wewe mganga. Una uganga gani wewe? Eh? Unakuja kuibia watu mtaani. Mganga mganga, una uganga gani? Sikiliza, hela zinatafuta kwa shida. Zinatafuta kwa shida. Hata kutapeli watu. Muone kwanza macho yake yale. Ha! Uone hata aibu.
Nash. Kuachia mbali ni kuwa mganga tapeli sawa, lakini hata wewe mwenyewe sikuhitaji. Sihitaji kuwa na mpenzi, nahitaji kuwa na mke kwa sasa.
Hata mimi pia sikuhitaji. Sikuhitaji mganga tapeli kama wewe, mganga feki. Ili baadaye ukija kupigwa upigwe peke yako, usiwe na mimi. Haka! Muone kwanza. Ha!
Nash, mama yako ni mgonjwa, anasumbuliwa na mguu, ana mwezi wa 3 sasa hivi, na kichwa huwa kinamuuma mara kwa mara. Olileli yamba bwawe kayamba lero kayamba lero kayamba. Olileli yamba bwawe. Ah, ngoja nikachimbe dawa. Olileli yamba bwawe kayamba lero kayamba lero kayamba. Olileli yamba bwawe kayamba lero kayamba lero kayamba. We mwanangu mkagulwe uye kayamba. Mwanangu mkagulwe uye kayamba. Olileli yamba bwawe kayamba lero kayamba lero kayamba. Olileli yamba bwawe kayamba lero kayamba lero kayamba. Olileli yamba bwawe kayamba lero.
Sikiliza wewe Tetesi, hizo dawa haziruhusiwi kuchimba ukiwa una nguo. Unatakiwa uchimbe ukiwa uko uchi, sawa? Tunaomba uvue hizo nguo uchimbe dawa. Itikia kwa sauti.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Sawa. Sasa ida nyingine nimeambiwa nichimbe uchi. Kweli jamani, wazimu mnanitendea haki kweli jamani. Uchi na poli hili watu wakiniona.
Tumesha kuambia sisi tupo nyuma yako. Unachokifanya sisi tayari tumesha kihakiki. Fanya haraka.
Sawa sawa, nafanya hivyo haraka sana.
Vua haraka nguo hizo. Tumeshakupa amri. Unachokifikiria ni kitu gani?
Niko uchi tatizo.
Fanya tunachokuambia sisi.
Ona hizo dawa Tetesi, hizo dawa unatakiwa uende ukamtibie mkwe wa mpenzi wako, maana kakuletea dharau sana yule binti, ila kujua kama wewe una watu nyuma yako na kuongoza. Nenda kafanye hivyo.
Sawa mkubwa, nimekuelewa. Sasa lakini mbona mimi sipafahamu nyumbani kwa yule binti?
Sawa sawa, wewe tutakuongoza kama tulivyokuongoza tulivyokutosha kule jela.
Sawa.
Na tiba yetu sisi hatuhitaji pesa, tunachohitaji ni shilingi 500 tu.
Sasa vipi kuhusu maisha yangu mimi na kodi za nyumba za watu?
Wewe sisi tutakuletea dhahabu na utauza, utamjua nyumba yako rasmi. Na ndio maana tunataka tiba yetu iwe shilingi 500 tu. Kuhusu wewe usiwe na shaka.
Nashukuru, nashukuru.
Sila zangu mulimbula mwika yawo katumbi na wana wajumuike leo kitanda hicho kitanda. Sela sela zangu mulimbula mwika yawo katumbi na wana wajumuike leo.
Hodi.
Karibu, karibu,
Asante sana.
karibu dadangu, zatoka siku ile.
Asante. Nashukuru Mungu nzuri, yani vizuri sana.
Ehe, tuambie.
Mambo yanaendelea vizuri tena. Pale nimepata kazi kwenye ile kampuni.
Safi sana.
Nimepata kazi kwenye kampuni na pia nimepandishwa cheo. Na yule dada ambaye alikuwa ananisumbua sumbua ameachishwa kazi kabisa.
Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyinyi. Walimu wanasema tuwasaidie watu kama nyinyi.
Ndiyo.
Safi sana. Haya, niambie.
Isee mimi nimekuja. Yaani mganga, sijui hata nikupe nini. Ila ngoja kuna baadhi ya pesa nimekuja nazo niweze kupatia.
Sasa ay. Sawa sawa.
Shika hii kwa sababu umenifanyia kazi nzuri, basi nakushukuru, naomba upokee.
Hebu shika hii hapa.
Kwa nini?
Sisi hatuhitaji hiyo hela. Kama wewe unataka kutupa sisi hapa sadaka, hatuhitaji hiyo pesa yako. Ai. Tuweke humu shilingi 500 tu.
500? 500 au 500,000? Sijasikia vizuri.
Unahitaji si shilingi 500 tu, hatuhitaji.
Ah, mi siko tayari kukupa 500. Basi naomba nikununulie hata nyumba.
Shilingi 500 ya Kitanzania weka humu.
Ah, bwana hapana mganga, mimi nimeenda sehemu nyingi, nimetakiwa hata milioni 5. Leo nasema nikuwekee 500, hapana.
Weka 500 humu, ndio sadaka yetu sisi. Tunahitaji 500 tu, hatuhitaji hela zako.
Basi kama hutaki hizi hela zangu sawa, ila basi naomba nikujengee hata nyumba kwa sababu umeniokoa sana.
Hapana, nyumba hatuhitaji. Sisi tunahitaji 500 tu.
Basi nitakuja kuchukua ili nikununulie gari. Je, unasemaje?
Tunashukuru sana. Lakini hapana, gari hatuhitaji. Sisi tunahitaji 500 tu, ndo sadaka yetu 500. Tupo kwa ajili ya kusaidia watu na sadaka yetu shilingi 500. Tunaomba 500 tu.
Haya sawa. Ila mimi nilikuwa nikupe kiasi cha pesa.
Hapana, 500 tuweka humu.
Haya sawa mganga.
Tunashukuru sana, na hii ndo sadaka yetu. Na hii ndio tunashukuru sana kwa hii 500 kuliko hiyo hela yako yenyewe yote utakutupa sisi. Hapana, hiyo katengeneze mahitaji yako wewe mwingine. Sisi hapa tupo kwa ajili ya kusaidia watu.
Haya sawa, mi naenda.
Karibu sana.
Haya sawa.
Tatizo lote.
Siku nyingine.
Tunashukuru sana. Yeah.
Mama, kwani zile dawa za mganga wa juzi vipi?
Yaani mwanangu natumia tu dawa, lakini sioni mabadiliko yoyote zaidi ya kutupa hela tu mwanangu. Nateseka hatari.
Olileli mama kayamba lero kayamba lero. Olileli mama kayamba lero kayamba. Olileli mama kayamba lero kayamba lero. Olileli mama.
Okay.
Karibu karibu karibu. Karibu. Olileli mama.
Ah, Tetesi. Lini umekuwa mganga wewe? Wewe si ulikuwa jela wewe, na jela umetoka tokaje? Au ndo ya mambo ya mjini unataka kuyaleta ndugu yangu? Uanze tena kufanya hiyo, yani uganga umepata lini uganga? Utakufa mwanangu. Hela zenyewe ngumu sasa hivi nadhani unajua.
Ni story ndefu sana rafiki yangu. Alafu ni rafiki yangu sana wa karibu ndugu yangu. Ila ni story ndefu sana. Mimi jela kweli nilijikuta nimeenda jela, alafu sijajikuta jela sisi nimetokaje tokaje, nimejikuta tu kwenye poli kubwa, yani sielewi mpaka nimefika uraiani. Na mimi unavyoniona hapa ni ndo hivi nilivyokabidhiwa na walimu niwe mganga, na isitoshe mavazi yangu ndio haya kuanzia ni sasa hivi.
Yale macheni cheni, mabingbingi nini, kabu nini, vyote hakuna, usharobaro wote na maana huna tena.
Yaani mwanangu hamna tena sehemu mambo ya macheni manini hivi ni mambo ndio sasa hivi niko hivi. Mimi ni mganga, yani hivi ni. Bisho ndo maisha ndugu yangu, nitafanyaje?
Acha utani.
Ndio hivyo bishi.
Usije ukawa umetoka zako unafikiria mambo ya kutafuta hela, kutubibia, kutupiga mtaani kwa sababu siku hizi sielewi.
Amna mwanangu, mimi nikwambieni hapa, mimi nimekabidhiwa na walimu wangu kabisa. Na walimu wangu sometimes wanamjia live namuona hivi. Sasa ni live anakuja mwalimu wangu ndio anashuka ananiambia naongea naye. Anyway, acha tu ndugu yangu.
Kwa mwanangu wewe fundi.
Ndio kama unavyoniona.
Fresh kabisa wewe fundi.
Yaani mwanangu ni sasa hivi mimi ni fundi wa kuaminika. Kitu chochote mwanangu. Ndugu yangu.
Kwa sababu mimi nina issue yangu afu nikamwambia mwanangu. Mwanangu akaniambia kuna mganga nyumbani. Alafu sasa mimi nakuja nashangaa na kuona wewe sasa sema huyo mganga nampata nini?
Ndio hivyo ndugu yangu.
Kweli mwanangu tumepona. Tumepona.
Kabisa.
Mwanangu sasa mimi nina issue.
Issue gani niambie?
Mimi kuna manzi mmoja mwanangu nataka ndele nimpate. Alafu huyo mtoto vitu vipo. Si unajua tena mambo yetu nini maisha sasa hivi hivi ukipata mali watoto wa kike hivi tunafanyaje sasa?
Basi nipe dakika moja, subiri kwanza. Niongee na walimu kidogo.
Hapo.
Hey, wazimu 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 wangende mwana kulokola mwana kulegela mwana kulegela. Jamaa wangu amekuja hapa anahitaji kidogo. Nawasikiliza walimu.
Sawa sawa. Sasa mwanangu, hilo swali limeishaisha, utampata.
Naam.
Na kuhakikisha unampata.
Live.
Umeona hii ngoli?
Naiona.
Cobra hii. Umeiona hii?
Naiona.
Umeiona hii?
Naiona.
Sasa hii inaenda kutekeleza kila kitu chako wewe unachokihitaji. Yule binti sasa unaenda kumpata huyo binti, yaani udago unakwenda kumdaka na unakuwa naye na hawezi, kwa kauli yako yoyote utakayomwambia atakuwa anakusikiliza.
Na mikwanja uhakika.
Yaani kila kitu utakachomwambia wewe ukisema nataka yaani hapingi, hafanyi chochote.
Mwanangu Tetesi, nitakukubali zaidi hapo.
Yeah. Sasa hapa nakupa dawa moja, ukifika pale leta mkono wako.
Na.
Mimi kwa siweki midawa mingi, leta mkono wako. Fanya hivi kama mafuta. Sasa ukifika pale leo unaweza kukutana naye leo.
Yaani hata sasa hivi mimi naenda kwao.
Sasa nenda pale, ukifika pale mpe mkono. Wakati unamsalimia unampa mkono. Akikushika tu basi. Yaani anakusikiliza wewe unachokitaka wewe.
Uhakika.
Uhakika ndugu yangu.
Huyo mtoto sio poa ujue, alafu ni mtoto kwa mambo vizuri. Alafu nishazunguka mwanangu, yaani mpaka nafika hapa. Ila poa.
Basi na ndugu tuwasiliana.
Mwanangu dua mwanangu.
Haya ndugu yangu.
Poa mwanangu. Sasa nafanyaje hapa?
Hapo cha msingi cha maana mwanangu, sadaka yetu tunahitaji shilingi 500 tu.
500,000, 50,000, shilingi 500.
Tunahitaji shilingi 500.
500 kama 500.
500 kama 500 uweke kwenye kitezo chetu hiki hapa. Kitezo chetu hiki hapa 500. Tunataka 500 tu. Weka 500 hapa.
Hii hapa ndugu yangu.
Aya, asante. Ndio sadaka yetu ndugu yangu.
Ah, nashukuru sana bwana.
Haya.
Tuwasiliana bwana.
Haina shida ndugu yangu.
Ah, poa baadaye bwana.
Karibu sana bwana.
Hamna noma, nitakaribia shehe. Poa ndugu yangu.
Atawasiliana bwana.
Ah, poa.
Haya haya. Sasa hapa niende nikachukue dawa nyingine, niwasikilize walimu wanataka nini na mimi natekeleza walimu.
Pole sana mama, utapona.
Asante mama.
Wewe Tetesi, umefuata nini hapa?
Nimepona. Nimepona. Mwanangu nimepona mwenzio. Alhamdulillah. Baba asante sana.
Sawa mama.
Nimepona mwanangu, nimepona. Jinsi nilivyohangaika mwanangu, nimepona mwenzio. Mungu mkubwa. Nenda kachukua mle kwenye kipochi kuna hela yangu kaleta 200,000 tumpe. Asante sana baba.
Sawa sawa mama.
Asante Mungu.
Sikiliza mamangu, usitoe hiyo 200,000 kutupatia sisi. Sisi tunachohitaji sadaka yetu hapa Ni shilingi 500 tu.
Sijakuelewa. 500,000, milioni 5.
Tupatie shilingi 500 tu.
Mwanangu, hivi umesikia hiki kitu kinachoongeleka au unaota mimi? Nimesikia.
Mamangu, tunahitaji shilingi 500 tu, ndiyo sadaka yetu.
500 hii.
Ya, hii 500.
500 hii.
Ndiyo mamangu. Asante mamangu. Nikutakia kila heri, mchana mwema.
Asante. Jamani, hela zote nilizokuwa natupa eti 500 nimepona. Mwanangu, kwani unamjua wewe?
Alikuwa ex wangu.
Ex wako?
Eh.
Baba, samani. Eti baba na mwanangu mnajuana?
Huyu namfahamu vizuri sana mno, namfahamu vizuri sana. Alikuwa ni mpenzi wangu. Sema sasa hivi mimi hapa walimu wangu hawahitaji niwe na mpenzi, wanahitaji niwe na mke. Lakini walimu wangu mimi wameniambia hawahitaji uchafu, hawahitaji niwe na mpenzi, wanahitaji niwe na mke. Kwa hiyo nilimwambia kama atahitaji kuwa mke wangu sawa, ameniletea dharau.
Sikiza nikwambie baba. Kwa huyu binti, mimi ndo mama, mimi ndo baba. Sijui umesikia?
Sawa.
Kwa hiyo njoo uoe. Mimi huyu ndo baba yake, mimi ndo mama. Nakuozesha. Sijui umeelewa?
Haina shida mamangu.
Ehe, karibu sana. Yaani huyu ndo mume wako. Umenielewa wewe mtoto?
Sawa mamangu, mikakati tukaviweka vizuri basi nitakuja kuoa.
Haya, karibu.
Sawa.
Wewe mwanamke mjanja kweli. Unamwachaje mtu mwema namna hiyo? Mbona unaniangusha mtoto? Hujawahi kuniambiaga mimi mama yako?
Alafu mamangu,
Abe.
aliyokufanyia hivyo vyote mbaya yako utamjua, tutakuonyeshea, utamuona, atakujia kabisa.
Banashi.
Umeabananga.
Hivi kuniacha umeniacha mwenyewe. Eh? We mwanaume. Si umeniacha mwenyewe mimi lakini.
Umeabananga.
Leo unanifuata kwangu kuja kuniwangia kweli mume wangu kweli? Ndio maana hata mwanangu Nashi haolewi. Hata mimi nilikuwa nasumbuliwa na mguu. We mwanaume, si umeniacha mimi mwenyewe jamani.
Na sio mguu tu, nitaka uwe kilema. Na hata yeye kusaidia kazi anayo, nitamshughulikia.
Una aibu wewe.
Mimi ndo mtoto wa mafia. Umeabananga.
Na mwakadero chileke kulima chisongole mawano. Ae, chileke kulima chisongole mawano. Mwakadero chileke kulima chisongole mawano. Chileke kulima chisongole mawano. Na mwakadero chileke kulima chisongole mawano.
Odi odi.
Karibu, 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 karibu.
Vipi je?
Fresh ndugu yangu.
Ah, mwanangu. Ah, mwanangu unatisha.
Karibu sana. Eh?
Mwanangu unatisha. Wewe, mwanangu unatisha.
Niambie, nipe ripoti.
Mwanangu mtoto. Mtoto sasa hivi wa. Hakuna maisha mwanangu. Kwanza niangalie.
Amekuona una gold nini, magoli magoli.
Niangalie. Maisha sio poa, maisha sio poa mwanangu.
Ah, kweli. Kabisa ndugu yangu.
Maisha sio poa. Mungu asimamisha na wewe umefanya jambo.
Kabisa.
Mtoto mwanangu kanipa maisha na nimekuja kutoa shukrani zangu kwako.
Ah, tunamshukuru.
Mtoto kanunulia gari, mtoto kanipa nyumba naishi tu. Yaani amenipa nyumba yangu naishi. Yaani huku na huku amenipa hela.
Safi sana.
Sawa bwana, zaidi ya milioni 150 kanipa keshi. Nikaona wewe mwanangu wa damu, kwanza ngoja kuonyeshe makeke. Yaani wewe utatulia sasa. Unapofanya vizuri, kwanza kabisa kuna mzigo nimekuletea. Mzigo wa kutosha kwanza, hizi hapa ndogo ndogo, najua wewe upendi hela nyingi lakini hutaki hela, lakini hizi leo nimekuletea chenchi chenchi hizi. Alafu pili, huu utoto sasa. Mashine hii hapa nimekuletea hati ya nyumba mwanangu.
Aha.
Nimekupa hati ya nyumba mwanangu. Hii nyumba ni ya kwako.
Na hizi hela.
Na hela hizo hapo chukua.
Yeah.
Unatisha mwanangu.
Ah. Sasa ndugu yangu. Hebu shika kwanza hizi hela.
Vipi?
Shika kwanza hela ndugu yangu. Chukua tu. Shika na hii.
Vipi ndugu yangu?
Shika na hii kwanza ndugu yangu. Usijali.
Vipi?
Kama umekuja kutuletea sadaka sisi hapa. Sadaka yetu tunahitaji shilingi 500 tu.
Ha! Ah, mwanangu sasa wewe uganga huo utakuwa unakufa maskini. Yaani unataka 500 jero jero kama siku ile jero.
500 ndio sadaka yetu tunahitaji sisi hapa, 500 tu. Weka 500 tu.
Lakini ndugu yangu kama kweli uganga ni hivi, wewe mwanangu mganga, alafu huna bei.
Sisi tunahitaji 100.
Unaona siku hizi naona mafanikio haya.
Umeona simu nne.
Hiyo hapo.
Ah, jero hii hapo tunashukuru sana. Hii ndio sadaka yetu tunahitaji sisi.
Ha! Sasa mwanangu, mimi nawaza, unajua nishazunguka kwa waganga.
Kabisa.
Halafu sijafanikisha kabisa ili jambo, na wengine wamechukua hela. Ni hizi ndogo ndogo wamechukua. Kwanza wewe hutaki hela. Pili unafanya kazi hivi. Kwa nini usinichukue ndugu yangu nikaja nikatulia nikawa nakusaidia saidia hapa? Kwa sababu mimi kama ni hela ni mdogo mdogo ananiwezesha nini nini.
Basi walimu wangine wala haina shida.
Jamaa anakataa hela. Kuna mganga juu ndani ya jana kataa hela. Ehe.
Sasa wewe bwana unahitaji kuwa msaidizi wetu hapa.
Ndio.
Tumekubalia kwa sababu ni rafiki yake Kiti pia.
Ni sawa, ni rafiki yangu sana tu.
Yeah, tumekubalia.
Tumetoka naye mbali.
Utakuwa msaidizi hapa.
Sawa.
Tulikuwa tuna shughuli za kwenda mikoani, utabaki hapa, unalinda kilinge.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Haina shida. Sawa, hiyo imepita.
Sasa na hivi vinakuwaje sasa?
Hivyo hivyo ikatoa sadaka kwa watu yatima. Lakini yeye nikatoa sadaka kwa watu yatima.
Na hii nyumba.
Sisi tayari 500 ndo sadaka yetu.
Unajua nje nimekuja na gari nimepaki hapa.
Haina shida. Wewe utakuwa msaidizi hapa kama unavyotaka mwenyewe, haina shida kuhusiana.
Nitakuwa msaidizi wako. Kwa uganga huu ni ukweli, na mimi hao mambo naona kama kuna vitu sivioni sivielewi. Kwa hiyo utaniweka sawa.
Basi haina shida. Haina shida, tutakuweka sawa.
Mimi naenda mwanangu Tito.
Haina shida, haina shida ndugu.
Haya, kwa heri bwana.
Haya ndugu yangu. Kesho rasmi uje kuanza kazi.
Mtakuja Mungu akijalia ishara.
Haya.
Nitakuja kesho mapema asubuhi kwa uganga huu. Kwanza nina watu. Yaani watakuja matajiri hapa, nina watu wana makampuni, wana mabiashara. Sasa mwenyewe na watu ni biashara.
Haina shida.
Kwa hiyo nitajaribu kuwaelekeza kwa hilo.
Haina shida. Hizo hela zako hapana, hapana, hapana.
Au nikuachie hata simu basi. Kwa sababu wewe simu yako yenyewe ndogo.
Hatu tunahitaji 500 tu. Tumeshapiga sadaka yetu 500 inatosha.
Haya, mimi naenda bwana mkuu. Haya, siku njema.
Haya haya. Haya ndugu yangu.